Jothurwa indie, amujambo, ochamgei. Bwana asifiwe. Leo ni leo, asemaye kesho ni watu wa area hii mupo, muko sawasawa? Leo tumekuja kwa minajili ya kusaidia watu yetu ambayo tunajua biashara yao ni ya muhimu sana. Mumetupokea. Area hii ya Rongo ni area ambayo inastahili pia kusaidika kama area zingine za Kenya. Na watu wakisikia tunakuja Rongo kusaidia wakina mama ama kusaidia vijana ama kusaidia makanisa, wawache siasa duni ya kutuuliza hiyo pesa mnaleta hapa mlipata wapi? Sisi ni watu ya kujitafutia. Watu ya Rongo pia ni watu ya kujitafutia, na tukikutanisha wale wa kujitafutia wa Rongo na wale wa kujitafutia wa Kenya mzima, shida yako ni nini? Na kama yako unataka kuifanyia mambo yako ya bure, kama yako unataka kunywa pombe, kama yako unataka kutumia kusafiri, kama yako unataka kutumia kufanya kazi ya ukabila yetu, tumesema lazima tushare na Wakenya. Kama niko na 10, nipee 5 Mkenya mwingine, maisha iendelee. Mnaipokea hivyo? Kwa hivyo leo hii si mara ya mwisho kuja hapa, tutarudi hapa, tutakanyaga hapa, tutakuja kusaidiana hapa. Na rais mwenyewe alikuwa hapa, alikuwa ama hakuwa? Na ataendelea kuja hapa kwa sababu ya maendeleo. Na mtu asituulize ati rais anaenda Nyanza kufanya nini na hawakupiga kura. Wewe nikuulize, Nyanza ni Kenya ama sio Kenya? Ati rais anakuja Rongo kupeana market, ati kwa nini? Na ati kwa sababu, ati mtu anauliza ati kwa sababu mtusiende huko ati hawakupiga kura. Watu ya Rongo mlipiga kura na nyinyi ni wa Kenya, na lazima tuwaletee nyinyi masoko. Kweli ama si kweli? Mnataka nyumba iletwe hapa ama hamtaki? Masoko iletwe hapa ama isiletwe? Boho ziletwe hapa ama isiletwe? Mataa mulika mwizi ziletwe hapa isiletwe? Lazima ziletwe mabarabara, maji, mastima na kila kitu, kwa sababu watu ya Rongo ni watu ya Kenya na ni watu ambao wanalipa ushuru. Si mnalipa ushuru? Na kwanza niwaulize watu ya Rongo, na acha ni kwanza niwashukuru watu ya Rongo na watu ya Nyanza na watu ya Kenya ambaye wamekuwa na baba kwa miaka na miaka. Nataka tushukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu yeye mwenyewe ameona sababu ya kuweka Kenya kama kitu moja, na wale ambao wamekasirika ati kwa sababu walikuwa wanataka hii serikali ianguke, wengine walikuwa wanasema ati mimi nikiondolewa kwa hii kiti hii serikali itaanguka. Wengine walikuwa wanasema ati naibu wa rais aliyekuwa ati akitolewa ati serikali itaanguka. Serikali ilianguka ama inaendelea? Mzee mwenyewe alisema hatuwezi kaa kuiona serikali yetu ikianguka, hatuwezi kaa tuone nchi yetu ikichafuka. Akasema tutaungana na William Samoei Ruto tuisimamishe serikali yetu, tuifanye Kenya yetu ikiwe moja. Na ndio sababu mpaka wa leo watu wengine hawajawahi furahia kwa sababu serikali imesimama. Na tunataka kushukuru baba kwa sababu alisimamisha serikali, kwa sababu amekaa na sisi na tutakaa na yeye mpaka Mungu arudi. Mnataka kukaa na yeye mpaka Mungu arudi? Mnataka tufanye kazi na yeye? Kwa hivyo tunasema William Samoei Ruto ni tu. Wangapi wanasema Ruto ni two term? Mimi nataka niwaonye wale ambao wanapiga makelele, tuache madharau, wachana na baba. Uamuzi ya baba ni uamuzi ya Mungu. Wachana na baba. Baba akiamua aseme Kenya inaendelea mbele, wacha madharau, wacha matusi, wacha kusumbua sisi na maneno mingi. Nyinyi, baba mwenyewe mwaka wa 2013, mwaka wa 2007, mwaka wa 2017, mwaka wa 2022, baba alijaribu kuwa rais wa Kenya, na saa zingine kura ikapotea, saa zingine yeye akaanguka, lakini baba hajasema Kenya ikufe, kwa sababu yeye ni patriot. Ameendelea kusema kushindwa ama kuanguka kura sio kuua Kenya.
Kenya lazima iendelee. So baba tunataka kumshukuru, na wakati mmoja tunataka kuambia hawa, kwa sababu hata hawajashindwa hata siku moja, na wanataka kuharibu Kenya. Tunataka kushukuru baba kwa sababu hata kwa uchungu, hata wakati mwingine alikuwa ameibiwa kura, baba akasema Kenya lazima ibaki kama nini? Kama kitu moja. Kwa hivyo nataka niwaambie wale ambao saa zingine wanajaribu kuwa rais, ati wanajaribu kuwania kiti ya rais, hawajaweka hata majina yao kwa ballot box, na saa hii wanasema tuchome nchi. Saa hii wanasema tuondoe rais mwenye ako State House kwa nguvu. Hadi saa hii lazima Kenya ichomeke. Tunataka kuambia hawa, Rais William Ruto ni rais wa Jamhuri ya Kenya mpaka mwaka wa 27. Tunaweka yeye ya pili mpaka amalize term yake akiwa na baba. Baba alitangaza juzi kwamba tunataka kufanya dialogue na watu wengine wakasikia ati baridi. Tunasema lazima tukae, lazima tuongee, lazima tufanye dialogue, na sio dialogue na hawa wakora ambao wanaongozwa na Wamunyoro. Dialogue ni kati ya Wakenya, vijana wetu na serikali yetu, ndio Kenya iendelee. Kwa hivyo wangapi wanasema tufanye dialogue? Onyesha kwa mikono kwamba lazima tufanye dialogue. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi pia nimemletea rafiki yangu, ndugu yangu shilingi 100,000. Asante.